Yule mama alivyokuwa hana aibu, anakuja ananisogelea, umeona, ananisogelea akasema, unafumba macho nini? Kwani nini kigeni? Mimi mbona mimi ni wako tu, mimi kama wewe tu.
Jamani maskini.
Umeona, akaniita nikasogea kifuani. Niliposogea kifuani, kiukweli alinirukia yule mama akaanza kuninyonya mate mdomoni.
Ai, romance.
Umeona? Mimi nikasema mama, baba atakuja.
Na ule mdomo jamani.
Umeona? Nikasema mama, baba atakuja yuko hamna, usiogope, usiogope. Nikamwambia mimi nakuja nimwambie baba, akasema usijali nitakupa zawadi ndoa. Kwa hiyo nikafanya naye.
Tuishie hapo kwanza.
Hongera kwa mama kwa kupata kijana, lakini pia pole kwa kijana.
Unampa pole kijana.
Nampa pole ndio.
Kijana kwa nini umpe pole sasa?
Unajua, naomba kwanza nirudi nyuma kidogo kabla ya kuendelea kitu chochote.
Ndio.
Mimi nimekaa naye miaka miwili yule mama nikiwa kama houseboy wake, nikiwa nasafisha mle ndani kwenye ule mjengo wake, nikawa nasafisha ule mjumba wote, mimi naufahamu ule.
Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika chaneli hii, hakikisha una subscribe ili endelee kupata updates zote ambazo zitakuwa zinakuja kila siku hapa hapa. Mbele yako ni kijana ambaye alishawahi kuwa mfanyakazi wa ndani wa yule bibi yetu mwenye umri wa miaka 60 ambaye anatarajiwa kuolewa Julai hii mwishoni na kijana mwenye umri wa miaka 27. Alifanya kazi za alikuwa kama vile houseboy, yani kazi za ndani, lakini alifanya fanya, mwisho wa siku akaondoka. Mambo sijui hawakuelewana au vipi. Tunataka tupe visa kwamba bi mkubwa ni mtu wa aina gani, bi mkubwa ana tabia gani, lakini pia bi mkubwa ni mwema kiasi gani. Lakini ametudokeza kidogo kwamba bi mkubwa kuna pesa ambazo anamdai. Ndugu yetu mzima,
Mimi mzima kabisa.
uko poa?
Niko poa kama mnavyoniona.
Bi mkubwa mwenye umri wa miaka 60 nadhani unamfahamu, umeishi naye kwa muda mrefu kidogo,
Nimekaa naye muda mrefu kiukweli, kama ni miaka miwili hivi nafikiri. Kama miaka kama miwili hivi kama sikosei.
miaka kama miwili.
Miaka kama miwili, ila yeye atakuwa anayo kumbukumbu vizuri kwamba amekaa na mimi kwa muda gani.
Bi mkubwa anatarajia kufunga harusi na kijana mwenye umri wa miaka 27 ikiwa yeye ana umri wa miaka 60. Umelisikia hilo au hujalisikia?
Sasa hapa mjini unajua nyepe nyepe lazima uzisikie. Hizo nimezisikia.
Tuishie hapo kwanza. Bi mkubwa ana watoto 6. Kipindi unakaa naye hapo nyumbani kwa bi mkubwa, au watoto walikuwepo hata mmoja wapo au hakukuwa na mtoto hata mmoja?
Kipindi hicho wakati mimi nakaa na huyu mama, kulikuwa kuna mabinti wawili. Kulikuwa kuna mabinti wawili ambao mimi nilikuwa nakaa nao pale na wao walikuwa nafikiri walikuwa wanasoma, lakini pia wengine wanne walikuwa wapo nje. Wapo nje huko. Unajua yule mama yeye watoto wake kidogo wamesoma soma, wapo huko nje, yes.
Na kipindi unaishi naye mume wake alikuwepo hai au alikuwa ameshafariki? Maana yake tumepata taarifa kwamba toka amefariki mzee, nadhani sasa hivi ni mwezi mmoja unaenda wa pili, alikuwepo hai maana yake, si ndio?
Mume wake alikuwa nafikiri ni mzima kabisa, alikuwa ni wa afya kabisa. Wakati naishi naye alikuwepo mzee yule.
Alikuwa yupo hai.
Ndio alikuwa yuko hai.
Bi mkubwa inaonekana ana tabia za kupenda vijana au ana tabia za kupenda watu ambao watoto wenye umri mdogo kabisa. Vipi, ulishakutana na changamoto labda bi mkubwa akakuhitaji kama mtoto wa kiume?
Seila, hilo na maswali magumu. Kiukweli sasa ngoja nieleze tu ukweli. Mimi nataka nitoboe siri kwa sababu
Unatoboa siri au unasema siri? Sema unasema siri.
nasema siri au kutoboa, lazima utoboe siri, manake siri iliyojificha kwenye kidumu unaitoboa. Umeona? Kwa hiyo mimi na ngoja niseme siri moja. Huyu mama kiukweli ndo desturi yake kupenda vijana. Na hata mimi mwenyewe pia ilishawahi kunitokea.
Tuishie hapo kwanza. Alishawahi, yani ilishawahi kukutokea kwamba alishawahi kukutokea akakutongoza au alishawahi kukutokea kivipi, yani kimiujiza?
Yaani yule mama mimi amenitaka, yani au amenitongoza, lakini vile vile nishawahi tembea naye, sio kutembea naye barabarani. Nikisema kutembea naye maana yake kulala kitanda kimoja. Umeona? Na huyu mama.
Tuishie hapo kwanza. Mimi napenda nijue namna ambavyo alikuapproach, alitumia mbinu gani kukuapproach?
Siku hiyo mzee kidogo, baba mwenye nyumba alikuwa ametoka, alikuwa ameenda nafikiri Kariakoo kufata mizigo. Huyu mama siku hiyo wakati mimi nimelala ilikuwa mishale kama ya saa 3, kwa sababu kawaida yangu nilikuwa nawahi kulala. Mimi tunajua nilikuwa mfanyakazi, kwa hiyo maana yake lazima niwahi kulala ili kusudi niamke.
Fungulia mbwa.
Lakini wakati nimeingia kulala ilikuwa mida ya saa 3 usiku. Yule mama alinigongea chumbani kwangu ambacho nilikuwa nalala ngongongo, nikasema mama Na kusikia akasema, mwanangu, samani kuna kitu fulani. Yule mama ukimwona anaongea kihurumu, simuone vile. Anajifanya ana huruma kweli, lakini yani kiukweli yule mama ni mafia.
Anaongea kistaarabu sana.
Umeelewa? Yaani ukizungumzia habari ya watu ambao ni mafia, basi yule mama huwezi kuacha kumtaja kwamba yule mama ni mafia. Basi wakati huo mimi unajua ni bosi wangu, bosi kakuita. Kwa hiyo lazima uamke ukaende. Kwa hiyo nikakurupuka pale.
Hapo mzee alikuwa bado hajarudi muda huo.
Mzee bado hajarudi. Umeona ilikuwa mida ya saa 3 hivyo. Mzee siku hiyo alirudi kama saa 6 hivi basi. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Baada ya hapo aliniita akaniambia nikamsaidie kufunga neti chumbani kwake.
Kufunga neti, kwani wale wanatumia neti za kufunga sio hizi za yani sio za kuseti seti sana au ilizingua bomba neti.
Kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kuingia kule chumbani. Yeye aliniambia hivyo, twende ukanisaidie kufunga neti. Nikamwambia, nimemwambia sawa, haina shida. Lakini wakati ananiita alikuja akiwa amevaa kanga moja tu. Ni kitu ambacho kilinishangaza. Lakini alikanga, yani yule mama alivaa kanga moja tu.
Amevaa kanga moja.
Baada ya hapo mimi kiukweli sikujua kinachoendelea kwa sababu nilikuwa ni mpole, lazima nimnyenyekee bosi. Bosi amekuita kwa lazima mnyenyekee. Alipovaa kanga moja aliniita, nikaingia chumbani kwake. Nilipoingia chumbani kwake nikakuta neti iko safi na amechomekea vizuri.
Hebu tuishie hapo kwanza.
Umeona?
Alivyokuita alikuwepo ametoka chumbani au alikuwa yani kwamba alikuita akiwa mazingira kwamba alikuwa anafanya maandalizi ya kulala au alifanya maandalizi kwa ajili ya kukutega wewe?
Sasa sijajua sasa kwa akili yake ilivyokuwa. Umeona? Lakini tulipofika pale chumbani alifungua ile kanga. Alipofungua sasa, tunajua akifungua kanga maana yake mtu mzima lazima ufumbe macho. Kwa hiyo mimi nikafumba macho. Wakati nimefumba macho nikakuta nakuja kama hivyo hivyo.
Kipindi unafanya vitu vyote hivyo watoto wake walikuwa wapi?
Watoto wake walikuwa hawapo. Walikuwa wameenda tuition zao walikuwa wanasoma, nafikiri walikuwa wameenda Mabibo.
Alikuwa amekupa appointment au promise kwamba atakupa zawadi.
Akawa amesema
Alikupa ahadi, yani kwamba alikupa promise ya kukupa nani zawadi gani?
yeye aliniambia tu atanipa zawadi, lakini zawadi yenyewe alininunulia kiwanja. Alisema leo ndo nakupa ile zawadi ambayo nilikuahidi. Kwa akawa ameninunulia kiwanja maeneo ya Kigamboni.
Alivyorudi mzee hukuogopa labda kwamba ataweza kagundua au kuna namna gani?
Kiukweli kwa sababu nilikuwa naogopa sana. Alafu muda mwingi yule mama nilikuwa nakimbia, ilibidi nianze kumkwepa kwepa mzee. Unajua umetembea na mke wa bosi.
Ndio.
Umeona, umetembea na mke wa bosi, kwa hiyo lazima uone aibu aibu. Kwa hiyo nikawa naona aibu, mara naingilia huku mara naingilia huku. Baba akiniita saa nyingine naenda namsikiliza, lakini nikitoka hapo nakimbia kimbia.
Da, ni mambo makubwa sana. Bi mkubwa mwenye umri wa miaka 60 na akiwa na mahusiano yake na kijana mwenye umri wa miaka 27 wameamua kufunga ndoa sasa. Sijui umelisikia hilo?
Hilo mimi nimelisikia ndio nimelisikia, lakini siamini kama inaweza ikawa ni ndoa. Siamini.
Ndugu mtazamaji, kama hujasubscribe hakikisha una subscribe uendelee kupata updates hizi hizi hapa hapa.
Kwa sababu
Unasema yani kwa unavyomjua bi mkubwa unahisi kwamba ndoa haiwezi kufungika. Kwa evidence gani ambazo unaweza kuwapa watazamaji?
siri naijua mimi. Siri naijua mimi. Yule mama labda nikwambie tu siri. Nikwambie tu siri, lakini vingine nitaomba niweke kiporo kwa ajili akinijibu ndo nitakuja, na kuna pesa ambayo mimi namdai. Sasa asiponipa hiyo namdai shilingi milioni 5.
Unamdai shilingi ngapi? Milioni 5 kazi za ndani upate milioni 5 ni mshahara, kwani kwa mwezi ulikuwa unalipa shilingi ngapi?
Mshahara mimi nilikuwa nalipwa shilingi 40,000. Nilikuwa nalipwa 40,000. Ila hiyo milioni 5 namdai kwa sababu kuna mahala ambapo mimi nilimpeleka yule mama. Nilimpeleka kwa mganga na akawa ameniambia kwamba anataka alipoenda kwa mganga akasema nisimwambie mtu yoyote, atanipa shilingi milioni 5. Baada ya mume wake alipofariki ilitakiwa anipe hizo milioni 5. Ndio tulipokubaliana, lakini nashangaa sasa hivi ameenda mwenzangu anaoa kijana tena mwingine anaoa tena kijana mwingine na kabla milioni 5 yangu hajanipa. Umeona? Tulienda kwa mtaalamu na yule baba sio kwamba ni kwamba amekufa kama nyinyi mnavyofikiria. Yule baba ametolewa kafara.
Ametolewa kafara na bi mkubwa.
Ametolewa kafara kwa sababu tulienda kwa mganga wote. Tulienda kwa mganga wote, tulipoenda kule akapewa masharti kwamba wanatembea na vijana.
Hawa anatembea na vijana kwa maana ipi? Hawa anatoka nao kimapenzi.
Au analala na vijana ili kusudi zile mali zisipotee.
Lakini wewe ulikuwa umeshatoka naye kimapenzi, uhisi masharti yalikuwa labda yale yale ya awali.
Kwa sababu wakati huo alikuwa bado hajaenda. Alikuwa bado hajaenda kwa mganga na mimi ndo nilimpeleka.
Kwa huyo mganga wewe ndio ulikuwa unakufahamu au bi mkubwa ndio alikuwa anakufahamu?
Yeye ndo alikuwa anakufahamu. Siku hiyo alitoka na Prado, alivyotoka na Prado ndo akaniambia twende. Mimi nikamwambia tunaenda wapi mama? Tunaenda wapi? Akasema wewe tulia, wewe nimekupa zawadi ya kiwanja, tulia. Umeona, nitakupa milioni 5. Akasema nitakupa milioni 5. Wewe twende kwa mganga, tukishaenda kwa mganga, tukirudi mimi nitakupa milioni 5. Hajanipa mpaka sasa hizi. Namdai hela zangu, kwanza nipe hela zangu. Na kama ataendelea kuto kunipa hela yangu, mimi kiukweli nataka tu niseme tu ukweli. Nitatoboa siri zote na yule kijana hawezi akadumu naye. Atamwacha tu. Na yule kijana kama anajua amepata, pale amepatikana.
Mambo ni ndugu mtazamaji, mambo ni mazito kweli kweli, ni mazito kweli kweli. Kwa hiyo akikupa milioni 5 usemi chochote.
Akinipa milioni 5 hata wewe usije.
Na hata mimi nisije.
Au sasa unakuja na nioje, nimeshapewa makubaliano yetu tunakuwa tayari.
Hauhofii labda akija kukukataa kwamba mimi sikufahamu kabisa kwa chochote?
Wakati ule jamani, kila mmoja anajua. Hata majirani wanajua uzuri naweza nikakupeleka mpaka kwa mganga. Umenielewa? Yaani asiponipa nitakupeleka mpaka kwa mganga ukamuulize yule mganga. Kwa sababu mganga mwenyewe anamdai hela. Umeona? Mganga mwenyewe anamdai hela yule mama.
Sasa hapo si nataka utupe somo kidogo. Bi mkubwa mwenye umri wa miaka 60 ambaye nafikiri harusi yake ni mwezi Julai, kwa mwezi huu mwishoni atafunga na yule kijana mwenye umri wa miaka 27. Kwa tafsiri hiyo yupo kwa ajili ya kuchukua nyota, yupo kwa ajili ya kutengeneza maisha, kwa sababu yeye tulivyomoja mara ya mwisho alikuwa amesema kwamba atamzalia mtoto wa kiume wa kufanana naye. Je, watafunga harusi au yataishia huko huko matangani?
Unataka uniambie kwamba habari za kina Sara leo zimerudi? Habari ya Sara na Ibrahim kwamba zimerudi, kwamba yule mama yani wa miaka mingapi, miaka 45, miaka 60 akapata mtoto. Huyo mtoto atakayempata ataitwa Isaka au?
Sijui.
Sasa ndio maana nakwambia haiwezekani. Mama wa miaka 60 akazaa, wewe mwenyewe ushawahi wewe, I know that you are educated man. You know that. Umeona? Sasa hivi miaka 60 atapata mtoto kweli?
Mi kuna kitu hapo nimejifunza. Kumbe bi mkubwa ni mtu wa zawadi. Wao alikupa zawadi ya kiwanja, lakini jamaa mwenye umri wa miaka 27 amepata zawadi ya Crown Black. Nadhani bi mkubwa ni mtu wa zawadi. Unakumbuka zawadi gani ambayo bi mkubwa alishakukupa? Ukiachana na kiwanja.
Zawadi mimi ambayo huwa naikumbuka alininunuliaga boxer mbili za kuvaa.
Boxer mbili.
Za kuvaa.
Jamani, alikuwa alikuona hauna au ni nini?
Sijui kwa sababu mimi nimetokea kwenye familia ya kimaskini na anavyokuja kunichukua mimi alinichukuaga, aliniambia kuna kazi tu tukafanya. Mimi sikujua kama kuna kazi ya kwenda kulala naye, hamna, mimi sikujuaga. Umeona?
Umelala naye mara ngapi unavyokumbuka?
Kiukweli kama mara nne hivi, mara nne na kama mara nne, lakini kwa masharti alisema kwamba aliniambia kwamba kama nitakuwa mpole basi tutaoana.
Umeenjoy?
Lakini mimi kwa sababu nilikuwa namnyima saa nyingine penzi, unajua yule mama ni mtu mzima, hata kulala naye jamani, kweli inakuwa ni kama fedhea.